Kwa hiyo nahisi mimi nitakudhulumu au?
Hata kama sisi hivyo, ila mimi iwaga mimi sitoegi pesa afu ndo nianze, yani ndo kitu kije.
Mambo kwa advance, basi tu hata advance.
Ah ah. We subiri, kwani mimi naye tupo hapa.
Baili kama nini?
Haraka nini?
Bora hapo kuja shoga yangu. Mtu ndo huyu, mambo anaweza kanipatia hela mwenyewe.
Mwambie alikibisa.
Mwana ndio ukibisa hapo hapo.
Kwa hiyo
Wewe unamuelewa?
Mimi simuelewi.
Wapi huyo mtu naye?
kule.
Wewe nani? Hela leo.
Kule.
Shoga yangu hapa ndo nimekuja nipeleke kwa yule mtu wako.
Yaani kwa bahati mbaya umechelewa.
Mm.
Ametoka jana tu huyo mtu. Ameenda kijiji cha pili.
Mm. Lakini si atalegea.
Ndio atarejea, ila uwe na uvumilivu, uende au ubaki.
Shoga yangu, maisha yangu magumu, bora tu nibaki. Hiyo nauli yetu nibangaizi.
Basi yote sawa, maana hata mimi ndugu yako sina mume wala bwana.
Mm.
Utabaki mpaka siku nitakupeleka, usijali.
Haya sawa. Ila sipo vizuri.
Yuko vizuri, yuko vizuri tu.
Maana mimi nataka mambo yangu yanyoke hivi kama lula.
Usijali rafiki yangu kuhusu hilo.
Haya.
Yaani mambo yako utaenda kama mwaga tu. Hakuna
Maisha yangu sielewi, nikienda pale kijiweni maisha magumu, nakwambia mandazi narudi nayo ko. Beseni nakwambia najaza mandazi, nirudi narudi hivyo hivyo.
Ah, pole shoga yangu. Sibinga kuandalia ugali pale ule shoga yangu.
Haya sawa.
Nakumbuka tulipishana pale mtaa kati, kulikuwa na mwezio pale. Naona namba F kabisa na unajua mambo yangu.
Na ndio maana nilikuwa umesimama. Nilijua.
Ah, si unajua tena vitu vyangu. Eh,
Vipi hela ipo?
acha hizo bwana, mimi na wewe tumetoka mbali bwana. Sasa
Hayo mambo kutoka mbali ndio siyatakagi mimi. Niungie nikuunganishie. Hakuna vya bure bure hapa.
niletee mzigo na ukabidhi pesa.
Imeisha. Kesho tunaenda kule bondeni maana leo tuna kazi. Utufuatilie tunaenda kuokota kuni. Kwa hiyo tukutane kule na ukabidhi mzigo unanipa hela yangu.
Fanya hivyo bwana, usije ukafeli.
Fresh.
Au sio? Ta, baridi basi.
Poa. Haya nitakufikisha ujumbe na hela yangu iwepo. Mambo si mengi.
Poa poa. Poa.
Nielekeze hapo.
Mwanangu sisi ndo tulikuwa tunakufuata tuende kwenye ile michongo, si unajua?
Ale mazingira.
Eh.
Mimi naona bwana kwa leo itakuwa dharau. Kwa sababu gani mwanangu? Kuna namba F mwanangu imeingia mtoto mkali. Yuko na Zubeda. Umeona? Hasa katika kuongea ongea ile nikamwambia wewe demu namuhitaji, akaniambia poa, ila dunia gani tukutane bondeni.
Tupige show kwanza mwanangu, mademu hapo tu, askari wetu vipi kwani?
Mademu hapo wapi mwanangu? Wewe si unajua mwanangu mishe zetu. Wewe mwenyewe mbona ukiwa na issue zako naenda fresh, mbona mimi sizingui?
Mimi nafuata mademu lakini mdao mimi nishafanya mpango wangu wa pesa nazo. Wewe pesa hauna mwanangu.
Wewe mwana uwe mtoto wenyewe kama ungemuona mwanangu, wewe mwenyewe usingetoka.
Huyu anatuyaushia mwanangu, sasa twende zetu kapige show.
Anazingua au si?
Sema nyie vipi, kama vipi nyinyi?
Anaenda dharau.
Kama vipi nyinyi nisubirini kesho tutakuwa wote wanangu, kwani kipengele.
Ah, sasa naenda kupiga ile huwa tuondoke bwana, anatazama.
Sikia, sikia, sikia. Oa mwanetu fresh, sasa ngoja tukaanze ile kazi au sio?
Wewe kama kesho utatukutia
Baridi.
Sasa naenda kuanza ila wewe mwanetu ukizingua sasa tunakumaliza.
fresh, lakini sasa mbona tuweze unaona utamgia mademu mwanangu.
Baridi wanangu.
Ndio.
Kabla ya yote hakuna cha bure.
Mm.
Unanipa changu na ukabidhi demu.
Ah. Kwa hiyo usiwaze, yani kama inanyoka fresh tu.
Sasa baadaye mambo hayakuwa mengi, hujagombana hapa.
Ah, mna kwa hiyo usiwaze kabisa. Yani ile nikimpata tu mimi nakukabidhi.
Basi niachie mimi kazi naiweza, tumsubiri.
Ah,
Tunaenda naye geto na nikabidhi changu.
ya.
Zawadi. Nakuwa kaendea mbali.
Sasa kule ni polini peke yake.
Kenda utakuni pale tu. Mimi kwa kusubiri ungetuna saa ngapi sasa?
Sawa, lakini huku polini bwana.
Ah, tushazoea wenyewe. Alafu kwa nini usinige langu kabisa?
Mm. Mimi mtoto wa mjini siwezi yani kugela kabisa afu
Kwa hiyo nahisi mimi nitakudhulumu au?
hata kama sisi hivyo, ila mimi iwaga mimi sitoegi pesa afu ndo nianze, yani ndo kitu kije.
Mambo kwa advance, basi tu hata advance.
Ah ah. We subiri, kwani mimi naye tupo hapa.
Baili kama nini?
Haraka nini?
Bora hapo kuja shoga yangu. Mtu ndo huyu, mambo anaweza kanipatia hela mwenzio.
Mtu anikimbiza.
Bwana mtu anakimbiza wewe wapi?
Kweli mtu anikimbiza.
Wewe unamuelewa huyu?
Mimi simuelewi.
Wapi huyo mtu naye wewe?
Kula kula.
Wewe nani
Nani?
Kula kula wewe.
unakukopesha hela leo?
Tulieni, tulieni, huyo sasa hivi. Tulieni, tulieni nimuonyeshe. Niachie, niachie. Ah, tulieni, usi anajikuta chizi, tulieni. Tulieni, usi anajikuta chizi. Tulieni. Ugoni utakuja kutuua. Sasa niende hivi.
Aji! Wewe Aji!
Safi.
Kwani yule nani?
Mimi yenyewe simjui.
Sasa kulikuwa unakimbilia wapi?
Sasa mimi pande za huku nazijua, kilichonileta mimi ugoni tu. Sijai kuja hata siku moja huku.
Ah, basi. Njia kwenda kijijini nishapakumbuka.
Ndio hii.
Ndio hii. Sasa Zawadi uko wapi?
Mimi sielewi tulivyotimuana pale, mimi sikumuona mtu wowote. Ila yani wewe kama bahati tu.
Maskini mtoto watu sijui kaelekea wapi. Sasa basi tuelekee kijijini, inawezekana baba kaenda kijijini.
Sawa.
Haji.
Na.
Mimi inabidi nirudi nikamtafute Zawadi au tuondoke wote basi.
Kwa yani kwa jambo lilotukuta kule, nirudi tena mie kule. Kwa sababu yani kilichonileta kabisa ni ugoni. Ugoni umefeli, mimi narudi nyumbani.
Hivyo kuna wenzangu tulipanga nao kazi nikaambia wamenilaumu, we acha tu. Yaani utanisamehe kwa hiyo.
Asa nikusamee kivipi? Kwa mzigo ungekula. Ila kwenye majango msaidie utaki, si ndio?
Kama mzigo ningekula kwa hela yangu.
Ila kwenye matatizo
Kwenye matatizo yenyewe mtajuana wenyewe bwana. Yaani wewe nenda, kinachokukuta utajua mwenyewe.
basi sawa, mimi namfadhilia rafiki yangu.
Bwana, haya.
Zawadi! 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 Hapa sasa nikamwangalia nyumbani. Nikimkosa nyumbani, niende kwenye uongozi serikali ya kijiji unisaidie. Tayari sijui wapi mtu. Natafuta nini? Kaka, naomba nisaidie kaka.
Vipi dada? Kuna nini?
Kuna mtu ananikimbiza.
Yaani nakukimbiza tu mtu bila sababu.
Ndio.
Kijijini kwetu hapo mambo yameanza lini?
Tulikuwa mimi na mwenzangu tunaenda kukata kuni, ndo sababu ilipoanzia na mkuta mwenzangu anakimbizwa na hadi sasa hivi sijui yuko wapi.
Bila sababu tu mtu anawakimbizeni tu.
Ndio kakaangu, naomba unisaidie.
Na mtu huyo yukoje?
Anatisha tisha tu hivi. Naomba kakaangu nisaidie, naogopa.
Na huko ulikuwa unaelekea?
Mimi nilikuwa nakimbia tu.
Hebu twende huko nikupeleke kwanza.
Sawa kakaangu.
Tu gani? Mbona unatisha? Mbona unatisha?
Mwashi mwenzio. Jamani msaada. Hapana bwana. Kwani nani? Jamani.
Hii hali itanitoka lini? Sifurahii haya maisha kabisa. Na atarudi lini kuja kuchukua utawala wake? Na haya yote ni kwa sababu tu ya mke wangu. Mke wangu ndiye aliyeyataka yote haya.
Mume wangu, we mume wangu, hebu nisubiriege huko. Aya, wapi tena saizi kigula njia?
Ushakucha. Naenda kwenye mihangaiko.
Sawa, mihangaiko. Mimi leo nimeamka asubuhi na hamu sana ya embe, tena embe changa.
Mke wangu, si ungeniagiza mdole mimi naenda gengeni ningekuwa nishakuletea embe.
Ah, sitaki embe za gengeni, nataka embe za mtini, tena kikoga kichanga nakitaka.
Wewe tena. Embe za mtini. Mtini kabisa?
Eh.
Haya tunazipatia wapi hizo embe?
Mimi tena sijui. Ila ndio nishakwambia nataka embe changa.
Mke wangu, wewe hujui, mimi sijui. Na kama mnavyojua sisi bado ni wageni katika haya maeneo. Unataka embe ya mtini tunaipatia wapi sasa hivi?
Baba, ndio nishasema hivyo, nataka embe changa. Mimi tena sijui kama utapata wapi wapi sijui, nataka embe changa.
Hilo jambo unaliona kabisa haliwezekani. Tufanye tu tukachukue za gengeni mambo yaishi.
Namalizia neno la mwisho mume wangu. Uko unakokwenda naomba urudi na embe. Na usiporudi unajua vizuri kama mimi mzee wa vichwa.
Yaani nimezunguka miembe yote. Miembe yote, hakuna hata embe. Na huo ndo mwembe wa mwisho huo. Huo ndo mwembe wa mwisho. Taenda kumwambia nini mke wangu mimi? Na ile hali yake ile, atanielewa? Nisirudi bila embe? Lakini ngoja, nitajua cha kumwambia. Atanielewa tu. Ngoja niende nyumbani huko huko, nitajua cha kumwambia.
Yule nani ka? Mbona kasimama kwenye njia? Eh? Alafu kasimama kishari kabisa. Oi. Hello. Hapa swala kubadilisha njia tu. Ngoja nibadilishe njia.
Wewe ni nani? Mbona unifuatafuata?
Mimi ni Join. Nimekuja katika hili bonde ili kufanya ulinzi, na huko nilikotoka nimetumwa. Nashukuru sana kwa kukuona wewe. Nina imani utanisaidia katika majukumu yangu. Nitakuvisha nguvu ambazo zitakuwa ni msaada kwako. Utapambana na kila mmoja ambaye ataingia katika hili bonde. Hakikisha unatimiza majukumu yako. Hakikisha unaniunga mkono. Hili bonde tuna kazi nalo. Kwa sasa sitojitokeza, na kwa sasa nakuvisha majukumu wewe. Utalilinda na kulitunza mpaka pale nitakapoamua kuchukua majukumu haya mimi, na ndipo nitakapojitokeza.
Ningekuwa sio embe yasingenikuta yote haya. Cha kufanya hapa inabidi nipambane namna ya kujinusuru na hili janga. Haya sio maisha ya binadamu wa kawaida kuyaishi. Sio maisha kabisa. Nitafute namna kabisa ya kujinusuru na hiki kitu.
Omari, Omi, Omari, umejua mara moja. Omari, ina maana unavotoka huko ndani mpaka kule hujaniona mimi hapa mpaka unashindwa kunisalimia?
Da, samani blaza, kuna mahali nilikuwa na wahi, unajua nimevurugwa.
Umevuruga kitu gani? Yaani tatizo lako wewe sasa hivi unajiona wote tuna ndevu, si ndio?
Yaani blaza, sikuelewi unavyoongea hivyo unanivuruga yani.
Sio na kuvuruga Omari. Sikiliza, tuachane na hayo yote. Haya masuala yako kuvaa sijui matambala, manjunga njunga, usela sana, kunyoa kiuni, hayo sio maisha mdogo wangu. Achana na hayo mambo. Sasa hivi wewe unatakiwa uoe na wewe humu ndani kila mtu awe na mke wake. Mke wangu mimi hawezi kupikia wewe sasa hivi. Umri ushafika huo wa kuoa.
Wewe ulioa unafaidi nini? Haizidi pungui unakaa tu. Alafu mimi kuvaa hivi kwani nakuhusu nini eh?
Omari, tambua unaongea naye hapa ni kaka yako, sio mdogo wako, ni kaka yako. Nimechukua nafasi ya baba kwa sababu mimi nimekulea wewe toka upo mdogo mpaka sasa hivi. Sawa, tambua unaongea na nani?
Alafu sikiliza blaza. Yaani masuala mimi kutoka ndani alafu kuniita hapa kuongea mambo kama hayo, blaza utakuja sasa hivi tutachenjiana. Usiniletee bali hizo blaza.
Omari, Omari, asiyefunzwa na mamaye ufunzwa na ulimwengu, utayaona.
Achana na mimi wewe.
Oh, Roja vipi?
Shwari, niambie.
Fresh, umerudi lini?
Eba hapa nina siku ya tatu leo tangia nilivyorudi.
Hata kunitafuta.
Yaani nilikuwa katika mahangaiko ya kukutafuta. Yaani ukaona na hapa kama bahati.
Ah, unajua nilivyokumisi. Kwa tunafanyaje?
Ndio nakusikiliza hapa mama.
Sasa hivi nataka nielekee sokoni mara moja. Lakini ngoja niende. Nirudi nipeleke mizigo yangu nyumbani. Afu ndo tutakutana pale pale.
Sichelewe mama, nakungoja.
Sichelewi.
Heshima na heshimika. Happiness, my happiness. Furaha yangu ni wewe, nitabaki na wewe. Furaha yangu ni wewe, nitabaki na wewe. Tabasamu, tabasamu lako linafanya mimi nazidi kufurahi mama.
Halo? Niko maeneo ya barabarani hapo. Kama unaenda hospitali hivi. Haina shida. Jamani, yani wewe unataka kuniibia mimi simu wewe. Yaani yule anataka kuniibia mimi yule. Sikubali, nakwambia nitamkomesha na ataona. Subiri.
Poa madogo, sije niwaambie kitu. Hiyo tumwache aende. Mimi nazijua chimbo zake zote za kumpatia yule. Yaani yule mmoja tu mimi anisumbue, mtoto mdogo tu huyo. Si mnanielewa? Afu hiyo kesi yake tunaimaliza kimya kimya kama paka mwizi tu. Mimi anisumbui.
Poa.
Nawaaminia 32. Ila haina mbaya kula ya kukimbia haina chochote yule. Bwege.
Sio mke wangu, naona ndo umerudi.
Niambie mume wangu. Ndiyo nimerudi mume wangu.
Sawa, haina shida. Wacha nikuache basi hapo uende kafanye mambo. Mimi nielekee maskani hapo kidogo nikaangalia hivi barua, maana unajua sielewi, wiki mvua imenyesha sana.
Ndiyo.
Sasa kwa hiyo acha wewe kafanye mipango yako, mimi nikirudi mambo yatakuwa sawa.
Ah, haina shida mume wangu, lakini kwa naomba nikombe kitu.
Nakusikiza.
Nimepata simu ya dharura mara moja huko vikoba huko. Sasa nilikuwa naomba niende, afu nikirudi kuja nikupikie.
Masuala ya hela hayo. Kwani ndo mnavunja leo?
Tunavunja leo mume wangu.
Sasa mimi nani nikatae?
Jamani.
Nenda mke wangu, ukirudi sawa. Mimi nitakukuta, acha mimi Nielekee basi hapo maskani.
Wewe tena. Aya, sawa mume wangu, baadaye.
Haina shida, haina shida.
Oh, mamtu.
Niambie.
Fresh vipi?
Safi, nishafika.
Hapo ndo napokubariki. Vipi nyumbani?
Nishaachana naye yule, nimemalizana naye kabisa.
Ushalipanga fresh.
Kabisa.
Hatosumbua?
Hawezi kusumbua.
Maswala tunafika huko tena simu mara tunaneo mara simu mara hivi mambo mengi.
Simu yenyewe nimeiacha nyumbani ili asitusumbue kabisa.
Au sio? Sasa hapa nimecheki mazingira haturuhusu.
Kwa hiyo
Hapa tunachokiona tushuke zetu hivi kule bondeni kule kuna sehemu nzuri tu.
uko kupoa?
Yaani kuko shega.
Okay.
Mbu hatuoni.
Haraka basi.
Tondo.
Tabasamu, tabasamu lako.
Lazizi, hani, kipenzi, mama mtu. Bwana, na maana mpaka mdogo hajarudi.
Uchafu.
Eh.
Ehe, alafu hata nimekukuta. Bwana, mimi kuja kukupa taarifa ndio kataka kunibia simu. Hivi nimeacha watu wanamkimbiza huko mabondeni. Sijui kama watamua, kama watafanya mimi sijui. Ila najua kupata taarifa hizo na ndio ninaondoka.
Subiri kwanza shemeji. Kuhusu Omari, mimi simuhitaji tena hapa kwangu.
Eh.
Chochote kitakachotokea atajua mwenyewe, maana nimezungumza mpaka nimechoka. Hawezi kuamini, leo asubuhi hii nimetoka kumkanya.
Eh.
Saa hizi ndo anafanya jambo hilo.
Eh.
Mimi bwana atajua mwenye, siko radhi naye.
Mimi nimekuja kupata taarifa tu, mambo mengine hayanihusu.
Sawa, lakini naomba unisaidie kitu. Unapoenda huko, mwambie mke wangu hawahi kurudi, maana mimi kuna kitu nataka nichukue ndani kurudi.
Eh. Mkeo?
Ndio mke wangu.
Wapi?
Mimi mke wangu ameniambia kuja kwako kuhusu masuala ya vikoba.
Mbona vikoba sisi tumeshafungia sasa hizi sikukuu na tushasema hata kuvunja tunavunja mpaka mwezi wa 12.
Bah! Sasa tufa ameenda wapi?
Ah, mimi sijui, kwa heri.
Sawa bwana, ngoja mimi nikamtafute mke wangu. Huyo mara atajua mwenyewe bwana. Nishaongea naye sana, nishachoka. Ah.
Pona kwenye mdomo wa mamba. Siamini kama nipo hapo. Dau noma kunoma. Simu zenyewe za mkopo nataka tutoane roho na simu yenyewe nimeikosa. Ila baridi tu tutasomana. Na nitoe kitu tu. Baba. Nyingine itasaidia mbele. We vipi kwani eh? We chizi au? We kwani vipi eh? Mbona nimetoka Milembe, nimetoka Milembe vipi?
Mama wangu mambo.
Poa mchafu za wewe.
Safi kabisa, nakwaje?
Salama vipi? Mbona hai hai?
Dai bwana. Hapa mwanangu mshikaji wangu namtafuta mke wangu. Yaani nimetoka zangu huko, nimerudi nyumbani sijamkuta, nimemboka kaenda vikoba sijamkuta, nimetoka hapa ndo naelekea kumtafuta mbele ya safari huko.
Baba una wivu wewe? Kaa. Sasa nikwambie kitu kimoja. Tulipangana jioni na mume wangu tayari amesharudi. Wewe unaonaje hapa sasa?
Kwa sababu mume wako amerudi, mimi nafikia huu ndo muda mzuri wa kwenda huko bondeni kwa sababu wenyewe nilikuwa namtafuta mke wangu, lakini kwa sababu mume amerudi na huu ndo muda ambao unaweza tukaupata mimi na yeye, jioni itakuwa sio kweli. Kwa kama vipi tushuke hapo chini tu dakika 0, au nyinyi mambo ya dakika 0 tu afanya meza.
Jamani mchafu, mchana wote huu jua lenyewe lilivyokuwa kali.
Sasa unafikiri tutaenda wapi saa hizi? Na mimi sielewi, nimekwambia damu yangu. Tushuke chini dakika 0 hapo tunarudi, na unafanya mambo yako na mimi nafanya mambo yangu.
Basi hamna shida. Mimi nimekubali. Si dakika chache tu.
Sasa sikia, kulingana na huu mtaa wa macho ya watu hivi, mimi naona mimi niongoze afu nifuate nyuma nyuma, si unajua tena macho ya watu haya, mshikaji wangu.
Na kweli maana jua hili kila mtu macho. Sawa. Jamani ni mchafu naye. Hata aone kama jua kali. Sawa, macho ya watu ndio hivi tukiongoza. Tukifika huko, maana sasa hivi kijiji kizima watu kila mtu macho. Sasa nitafanyaje tu niende?
Unanifanya na tabasamu muda wote. Kuna watu wanatamani kuona tunateseka. Baby, nishike mkono, nishike mkono, basi nami nikushike mkono baby. Yeah.
Mambo wewe.
Mambo poa.
Fresh.
Fresh.
Acha 2000 kwa kumetulia mwenye kazi uli. Mbona spidi kali hapa na wapi?
Naelekea nyumbani huko.
Oh, kumbe kwenu huko. Ala. Afu machoni kwangu sura ni ngeni. Wewe unakaa mtaa gani hapa?
Ya, sura machoni kwako ni ngeni, ila nilikuwa naomba ungeniambia ulichokuwa umenisimamishia hapa, maana nawahi na haraka.
Sawa. Ni vizuri. Unajua kabinti, sio mara kwanza mimi kukuona machoni mwangu. Na toka nilianza kukuona, toka kuvutiwa sana na wewe. Yaani toka kukupenda.
Jamani we baba uone hata aibu.
Ndio maana nikakupenda mtu mzima mwenzangu.
Ah, sio kweli. Yaani wewe si sawa na babangu mzazi kabisa.
Ah, we muogope Mungu wewe. Yaani mimi na sawa na babako mzazi?
Ndio unavyojiona hivi hivi kweli wewe uje kunitongoza mimi hapa?
We binti muongo. Na babako mzazi utakuniambia na miaka 15.
Kwa hiyo utakuniambia polipo una miaka 15.
Unaona kana isura. Hii kulima mimi ndo nanizeesha.
Wewe huyo? Yaani nikifitana na wewe sio tu wenzangu wote utanicheka, wasichana wenzangu.
Sasa sikiza, tusigombee namba. Twende katika hisia. Mimi nakupenda sana mwenzangu.
Mimi sikupendi.
Tuachane.
Kama unanipenda labda wewe.
Ah, wewe nini wewe?
Baba sama tena niache. Tena siku nyingine ukiniona ukome kunisimamisha niache.
Sasa ukali wote wa nini? Kitoto hiki. 2000 kabisa ni pale kile.
Sasa nifanye nini mimi ili nipate yeye?
Ya dimu kabisa.
Nampenda anipendi anipendi.
Samai, poa tunazidi kwenda tu na muda wenyewe unazidi kwenda. Afu nilikwambia mume wangu jioni anarudi.
Sawa, lakini si unaona mazingira yenyewe hapa, kama unavyoona hapa milimwa, muda wote ule mwenye shamba anaweza akafika kawajao kama vitu sogea kidogo tu pale, kidogo tu pale, kidogo tu.
Sawa ni njiani, lakini muda unazidi kwenda mwenzio.
Sasa hapo unafikiri utafanyaje? Huwezi kufanya chochote hapa. Hapa jao unaona mazingira yenyewe. Mara kidogo umekaa kidogo mama mkulima huyo. Mara kidogo huyo.
Sawa, muda unazidi kwenda, pia mume wangu sijampikia.
Sawa, tuchukue muda. Si dakika kidogo tu. Sasa yenyewe ni vitambi hapa. Si unajua hatuna lolote. Nimekumisi bwana.
My baby, nashukuru kwa
Twende baby.
Sawa.
mapenzi yako, bila wewe nisingekuwa na hii furaha. Unanifanya na tabasamu muda wote. Kuna watu wanatamani kuona tunateseka. Baby, nishike mkono, nishike mkono, basi nami nikushike mkono baby. Yeah. Niko na wewe najikuta mimi nafaa sana. Heshima Naheshimika.
Wewe naye una majani kichwa kizima.
Ai, wewe naye umesahau ulichokuwa unanifanya?
Sasa unayo unataka nyumbani ukifika ukafumuliwa eh. Msogea.
Oh. Nani?
Sema wangu mtu fundi.
Ah, na wewe.
Ai, yaani umenipa vitu adimu.
Ah, kidogo tu.
Huyu mke wangu nyumbani hajawahi kufanya kama hii.
Unajua mazingira yenyewe kama haya.
Yaani pasipati picha ingekuwa ndo kitandani.
Usijali, siku nyingine au nasema.
Yaani umenipa vitu mwenyewe siku tukodi guest.
Ela?
Maana pale kana pale pale.
Pale jau, pale jau pale.
Sababu polini afu nawashwa.
Unaona mazingira haya hayafai. Unaonaje kwani?
Vipi tena?
Shemeji.
Wewe shemeji, unafanya nini na huyu mpuzi?
Kwani vipi?
Wewe umetoka kufanya nini na shemeji yangu?
Aye, sasa wewe unaona wivu wewe unataka unipa wewe?
Oya wewe.
Wewe unataka ukanipa wewe?
Wewe sikia. Kaka anapata shida kinoma noma kumshibisha.
Mwenyewe napata shida hapa mwenyewe shatoa hela yangu.
Oya. Uongee nini na huyu mpuzi wako? Afu wewe.
Shemeji tuongee shemeji.
Wewe sikiliza.
Shemeji. Shemeji tuongee shemeji.
Mimi shagharamikia shatoa vyangu juu.
Wewe wanatie.
Umesikia?
Niachie. Wewe anatie. Shemeji tukimbie.
Ha, wewe vipi umekuja na mikelele muda wote unanipigia kelele? Tuna shida gani? Mimi toka huko nimetaka kuibiwa simu na hapo unakuja unanitia pressure tena makelele. Una matatizo gani?
Ya dada, bora ningekuwa na matatizo ungesema mdogo wangu ana matatizo. Yaani napita kule kwenye ile njia ya pale ulionielekeza skuli, napita eti mtu ananiita. Mimi nasimama najua ananitetea maana eti ananitongoza.
Kakutongoza?
Ndiyo kanitongoza, afu mtu mkubwa mzima, yaani kama baba ukimwona umri wake kama baba yetu mzazi, afu anakuja ananitongoza mie mtoto mdogo.
Una uhakika sio kwamba umeleta michongo ya tamaa huko? Umeshaka umekula vitu vya watu, alafu mwisho wa siku unakuja kuletea uongo hapa. Mimi yaani kwa nitakuzibua.
Dada, mimi sijaela vitu vya watu.
Yaani nikijua kama unaniongopea, umejipitisha pitisha mwenyewe, maana watoto 2000 siku unajiita watoto 2000. Sasa mwisho wa siku unakuja hapa kuniletea kesi. Unanijua mimi baba yangu eh. Nitaenda kumfanya kitabu, simuogope eti kwa sababu mwanaume, hata kama ana urefu kama antena, mimi nitaenda kumfanyia balaa. Si umenielewa?
Yaani ukija kushangaa mtu mwenyewe ana umri kama baba yangu mzazi.
Yaani mimi siogopi kama na umri wa babangu mzazi wala umri wa mjomba wangu. Si umenielewa? Ninachokisema kwamba yeye hawezi kujua kwamba hapa mimi nimekwenda kwa sababu gani. Ina maana kwamba mimi natoa hela hapa na kulipia wewe mashono, ili mradi kwamba baadaye uje kukusaidia sisi, usaidie na wazee huko nyumbani. Mwisho wa siku mtu anakuja kuletea masaa ya kuchezea chezea anapokuona. Yaani ninachosema siwezi kukubali. Anijui vizuri eh. Mimi sina akili hata moja na hata nitambua. He? Yaani hapa nipo naona kashanichanganya kabisa hivi. Naomba tuende.
Yaani katika siku ulozingua shemeji ni leo. Yaani unamwacha blaza kule unakuja unatoka na mshamba mshamba unamchiti blaza. Da.
Nisamehe shemeji yangu. Mama nisamehe, niteleza tu shemeji yangu.
Ah, unazingua shemeji.
Nisamehe shemeji, usimwambie bla zako.
Yaani kama vile blaza akutimizii kumbe anakutimizia kila unachokitaka. Ah.
Nimeteleza shemeji.
Nisamehe tu siku moja, sirudi tena. Sirudi tena na kuahidi sirudi tena. Kitunzie siri yangu shemeji.
Basi sawa.
Alafu shemeji,
Aha.
vipi kuhusu lile jitu?
Mera silijui wala nilikuwa nakula ngada zangu tu kulikaanza kunidima, limeyayusha kinoma yani.
Kwa tunafanyaje shemeji?
Ah, sasa hapa sikia. Njia ya kurudi kijijini hii. Ila huku nimeacha ngada zangu, ule mshenzi alipokuja kunifurumusha nimezisahau. Kwa hiyo kama vipi wewe nyosha hii, mimi ngoja nifuate ngada zangu kule.
Sawa basi usimwambie blaza yako shemeji.
Ah, nitaangalia.
Ah, usiangalie shemeji, usimwambie tu blaza yako. Sirudi tena na kuahidi.
Basi sawa, sawa.
Aya basi ngoja mimi nitakuta nyumbani.
Sawa.
Na mvua hii jamani. Kweli wewe unaweza?
Mbona hata mimi mpenzi wangu nimeloa, eh? Nakuhitaji mwenzio, naamu. Ipi hata kiduchu. Hii mvua tu, mvua siku zote kwenye shughuli, mvua ikinyesha mashehe tunakuwa hata wima wima.
Eh?
Eh.
Kula wima wima.
Eh.
Hivi nilivyoloa hivi hivi. Ah! Ha. Babangu hapana. Mira siwezi.
Hapana, usifanye hivyo, mwenzako nakupenda. Nakuhitaji, sielewi mwenzio.
Yaani baba una uchu wewe. Yaani kama toka ulivyozaliwa hujawahi kufanya yani.
Tatizo unavyonipa wewe vinaninogesha, unanipa zaidi. Unavyonipa unanichanganya mwenzio. Na hivi nimekumisi. Ah, nakuhitaji sana. Kama unavyojua, mume wako amesharudi. Na nitapata wapi tena mwanya mwingine kama huu? Eh? Ukiangalia nimemwacha mke wangu kumtafuta kwa ajili yako. Wewe unafikiri nitafanyaje? Hebu tufanye hata kidogo yani. Hali yangu mbaya.
Ah. Basi asikie. Mimi nimeelewa. Nimeelewa kulingana na muda wenyewe, kulingana tayari tumeshaloa hivi. Nimekubali tu.
Kama unavyosema mashehe, shughuli ikiambatana na mvua, kula wima wima. Tufanye hata hapa hapa.
Eh, hapa hapa tena.
Ah, sasa kuna tatizo gani? Si kidogo tu hapa. Dakika sifuri tunaondoka.
Ai. Hivi ushawahi kwenda chooni ukajisaidia wima? Yaani ukakata ule mzigo wima yani. Yaani wanasema tufanye hapa hapa. Kama tupo peke una mtu.
Ah, huyo si mdogo wangu Omari! Njoo! Ah, si katoka wapi huko mtoto? Huko anatoka wapi mdogo wangu?
Natoka hivi kuna boya mmoja anatukimbiza blaza.
Ndio hao hao wanaokukimbiza kwa sababu umebia simu, si ndio?
Anna.
Kumbe nani?
Kuna boya hivi anatukimbiza mimi na shemeji.
Shemeji yako?
Ndio.
Shemeji yako yenyewe yuko wapi?
Shemeji ni mwacha naenda nyumbani, mimi narudi hivi kuna ngada zangu naenda kuzichukua.
Da, afadhali rafiki yangu. Mimi mwenyewe nilikuwa namtafuta yeye. Unapotoka huko kote namtafuta yeye shemeji yako.
Basi mimi nimemkuta huku kuna mshamba nilikukuta naye.
Mshamba?
Ndio.
Mshamba gani tena wewe babu?
Kuna mshamba fulani hivi nimemkuta naye blaza.
Sikiza. Twenzetu tuongoze. Sio hapa jua alipo.
Na kujua mpaka alipo yani mpaka nilipokuta naweza nikakupeleka.
Twenzetu, twenzetu, twenzetu.
Ondoke blaza.
Kwa hiyo mimi
Wa, tutakutana huko juu bwana, mke anauma.
Ondoke bwana. Ah.
Huyu subiri.
Jamani, mata nini wewe vipi una matatizo gani? Oje wenyewe. Wenyewe.
Jamani nani tena nataka kumvunja mlango wangu jamani? Ah, mpaka nasahau kuvaa nguo jamani.
Ndio huyo.
Ndio ndo huyu.
Ndio ukafanyaje tena?
Hawa mtu mzima kuja kumtongoza mtoto mdogo kama huyu maana yake nini?
Kwanza sikize wewe dada. Au unataka kunipigia kama hivyo kitu gani?
Kitu gani unafikiria hapo? Yaani basi nitaka nibomoe kabisa mlango yaani lazima ningepita nao. Hivyo mtu mzima kama wewe hujiangalii. Wewe mtu unamuona saizi yako huyu?
Sasa yangu leo nguo.
Ndio nakuuliza wewe mtu mzima na umri wako huo, saizi yako waoni?
We dada. Mimi mtu mzima na mwenyewe mtu mzima, kuna mtu mbovu. Alafu mimi sijamtongoza mtu ndugu yangu tu bwana.
Hey, we usikatae, we usikatae.
Wewe shika damu yako naye.
Si nimekukuta kwako hapa ndo umeniita wewe.
Ndio hapo nyumbani kwangu. Sasa kukuita ndio kukutongoza.
Wewe si umenitongoza tena, ilikuwa pale tena, usijikatae. Muone mzee mzima ovyo, uone hata aibu. Hiwe vipi?
Tena wewe samahani, umesikia sijui umenielewa? Mwanzo na mwisho mdogo wangu kupita hapa kwanza kumzoea. Mimi napata unajua hapa mimi namgharamia kiasi gani huyu?
Ushamaliza?
Nilipoanza nilikwambia.
Ah, kumbe jeuri.
Eh, ndio.
Sio kama mlisho mpoto. Sasa sikiza nikwambia dada kuheshimu.
Utajua mwenyewe.
Alafu mimi siwezi kumtongoza mdogo sababu hicho ni kitoto kidogo, mimi nitakifanyia nini kitoto kama hiko mimi?
Ndio nishakwambia.
Kwa embe kwa ndimu akikubali, mimi nitakifanyia nini kitoto kama hiko? Alafu naelewa shika adabu yako na kuheshimu.
Au nao umeniongopea?
Dada sijakuongopea kweli, ni huyu. Alafu dada yetu umesikia alivyokuwa ananiambia eti ana miaka 15 hapo alipo.
Miaka 15.
Mwangalie kwanza swali umevaa nani ya kuvaa msuli na wenzio saizi umechanganyikiwa nini?
Sasa mkatae nyinyi ndo wazazi wangu.
Mwangalie wa kisura kimemkomaa mtu mzima ovyo.
Alafu sikiza nikwambie.
Sikusikilizi, ni kwanza nilikwambia mimi wewe.
Kama unataka kusema toka nyumbani kwangu hapa.
Sitaki.
Toka.
Sitaki.
Ah, utoki.
Eh.
Ah, subiri. Nyo. Kaeni hapa ngae, sio kavi guchilo poli. Nakuja kunifoka foka mimi hapa nyumbani kwangu hapa. Todo mengi kitongozo kama kile kitokee mecha nini? Nasema maki nafaa kile ujue. Kwa ndimu kile. Hebu nifuate pale tena. Nyinyi wote nawataka.
Roja. Roja.
Eh.
Vipi wewe, mbona hujaondoka mpaka sasa hivi?
Mimi nilikuwa katika harakati za kupita hapa naondoka. Vipi mbona tukia huko?
Ah, huko nilikuwa namalizana na shemeji.
Vipi na kuhusu ile jitu tumesha nalo wapi?
Eh, ile jitu kwani unajua lile?
Ah, anisifahamiani naye hata kidogo.
Eh, linatisha lile.
Ah, salala. Kwa hiyo mesha nalo wapi kwanza?
Mimi tulijificha pale na shemeji. Lenyewe ndio likapita. Kwa sijajua hata limeelekea wapi.
Ah. Afu shemeji yako yule kavu yule.
Ah, shemeji lazima awe vile, si unajua yule shemeji yako.
Hata kama shemeji. Unajua hadi kunikunja.
Ah, yaishe sana wewe umezingua kuleta mazingira kama haya.
Mimi sikutegemea.
Mazingira yajao haya kama siku nyingine.
Yaani sikutegemea kabisa kama atatokea kama vile.
Sawa basi, unajua tufanyaje hapa sasa hivi? Sije tukatokea lile jitu. Tuondoke hivi yote. Tukifika wewe unaondoka kwako, mimi naondoka kwangu. Au unasemaje?
Sawa. Tuai, mara sije likatokea tena mambo akawa mengi.